Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwaapisha viongozi mbalimbali ambao aliwateua, na mojawapo akiwa ni Hamis Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA. Na uapisho huo ulifanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, na miongoni mwa walioapishwa siku hiyo ni Hamis Mwinjuma almaarufu Mwana FA.
Hamisi Mohamed Mwinjuma.
Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamisi Mohamed Mwinjuma naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie.
Sasa mara baada ya kula kiapo hicho, Mwana FA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti clip akiwa anahapa na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa imani hii kubwa alionipa kijana wake. Ina maana kubwa mno na naahidi kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu nisimwangushe. Nawashukuru pia sana wananchi wenzangu wa Muheza kwa imani na ushirikiano mkubwa wanaoendelea kunipatia. Muheza ni ya watu magwiji watupu, wana utamaduni, wasanii na wanamichezo wa nchi hii. Muda ndio huu jamaa zangu, twendeni tukafanye mambo yetu kwa mikono yetu wenyewe. It is now or never. Mungu ametoa kibali. Kisha aka hashtag kazi iendelee. Sasa mara baada ya andiko hilo ambalo Hamis Mwinjuma almaarufu Mwana FA kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, Yankila amecomment amesema binamu, kisha akaweka 100%. Joh Makini amesema hongera sana binamu na kila laheri, hapa sasa lazima akieleweke, aka hashtag kazi iendelee. Billnass amesema hongera sana mheshimiwa, Mwenyezi Mungu akuongoze katika majukumu yako mapya. Lil Ommy amesema falsafa, hongera sana bro, Mungu akuongoze. Mheshimiwa Rais kacheza sana kwenye hili kizazi sana, akaandika let's go. Lakini Official Nandi amesema hongera mkwe. April 26 mwaka 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimteua Hamis Mohamed Mwinjuma kuwa naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Mwinjuma anachukua nafasi ya Mheshimiwa Pauline Gekul ambaye amehamishiwa Wizara ya Katiba na Sheria. Hamis Mwinjuma ni mbunge wa jimbo la Muheza huko mkoani Tanga. Hizi ni update kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.